Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tutakuwa kitaa kwa kitaa, na nishakwambiaga kwamba lazima tuwasakame ili tuweze kuwapata watu tuweze kuwafanyia mahojiano moja mbili tatu, tuweze kupata udaku udaku. Lakini pia usisahau kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ngoja kwanza niongee na mama hapa. Halo, shikamoo.
Marahaba.
Ni kuna maswali mawili matatu nilikuwa nataka nikuulize, lakini samahani.
Mimi sitaki kuhojiwa kabisa.
Mama, ni maswali mawili matatu, usijue ati ni mengi, ni moja tu. Basi ni moja, ni moja mama, nimepunguza. Sawa.
Binti, sitaki kuhojiwa. Samahani.
Mama, na wewe naona msimamo kama sisimizi. Unajua mama, wewe mimi nishakwambia. Wala usihofie, ni maswali tu mawili mama, sikia. Kwanza la kwanza ni kwamba je, una mume? Mama, una mume? Aya, sawa sawa. Samahani, samahani, samahani. Najua nakukosea lakini samahani. Una mume? Una mume?
Binti, nimekwambia mimi sitaki kuhojiwa.
Mama, mimi nimekuambia ni maswali mawili matatu tu, wala yaani wala siwazi, sio mengi. La kwanza, una mume?
Wewe nitakupiga mimi.
Aya, sawa basi.
Nitakupiga. Tena nielewe. Nimekwambia sitaki.
Asema al what?
Mama. Mama, lakini mbona kuwa na hofu, mbona kuwa na wahi kupaniki, lakini mama, mimi mbona
Hivi kuhojiwa huwa ni lazima jamani?
Sio lazima, sio lazima. Lakini ni kawaida tu. Ni moja tu, mawili. Wala usifikiri ati ni maswali mengi. Basi kubali basi nikubalisha hata maiki hapo tuhojihoji maswali.
Naomba uniulize chap chap, mimi na haraka zangu.
Sawa mama, najua sasa hivi ni kipindi cha shule, lazima watoto utakuwa unajiandaa kuwapeleka shule. Kivipi sasa umejiandaa? Umejipanga?
Ndio, nimejipanga.
Umejipanga? Kivipi sasa suna hela za kuandalia watoto wako ama vipi?
Mimi naona inatosha. Inatosha, naomba uniache ni.
Kwanza nilikuwa nimeshasahau hadi kuvalisha mic. Samahani, nilikuwa nimesahau.
Inatosha.
Mama, nawasha mic jamani.
Inatosha jamani, ni lazima.
Sasa mama, bado hujanipa majibu lakini.
Wewe.
Aya, sawa sawa. Nimeishia hapo. Mama Rukari huyu. Sawa. Kumradhi, tupate mapumziko mafupi kisha tukirejea tutakuwa tuna taarifa zaidi. Hadi mapigo ya moyo yanaenda kasi, maana kidogo nichezee kibao.